2020. Hii ni licha ya janga la korona kuvuruga na kupooza masomo nchini. Wanafunzi bado waliibuka bora ikilinganishwa na wanafunzi wa hapo mbeleni.
Furaha na mbwembwe zimetanda kote nchini baada ya matokeo ya KCSE kutangazwa. Katika kijiji cha Kaplambotwa katika kitongoji cha Soin, kaunti ndogo ya Sigowet, kaunti ya Kericho, furaha ilitanda kote, hususan kwa mwanafunzi wa miaka 19 Purity Chepkoech aliyenyakua alama 82 katika mtihani uliotangazwa.
I got an A of 82 points by God's grace. I'd like to pursue medicine and surgery. The secret behind my success was actually God. I put God before everything as I studied and also working smart and following all the advices that my guardians and parents gave.
Katika kaunti ya Murang'a, shangwe zilitanda eneo hilo wakati wanafunzi na wazazi walisherekea matokeo bora katika KCSE yaliyotangazwa jana na Waziri wa Elimu George Magoha. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Walimu wa Elimu ya Mahitaji Maalum akiongea ofisini mwake, James Torome alipongeza wanafunzi 227 wa mahitaji maalum ambao walipata alama za juu katika KCSE na kufanya wazazi na jamii kuwaonea fahari.
We congratulate the 227 candidates who scored C and above. So we are also asking the Ministry of Education plus the Wing to Fly from the Equity to consider these learners so that they can be able to proceed with their education, the university and the tertiary institution.
Wakati huo huo, watahiniwa bora wa zamani wa KCSE katika kaunti ya Kisii walitia fora katika mtihani wa kitaifa ya kidato cha nne ya mwaka jana. Shule ya upili ya wavulana ya Riokindo ambayo watahiniwa 268 waliosajiliwa watajiunga na vyuo vikuu vya umma walikuwa na A 17 na alama 5 za cha kuongeza.
And we have confirmed because we have already gotten results for 268 boys. All these boys are transiting to university. Our motto has always been 100% boys to where? To university. We've so far gotten 117 A minuses, 99 B pluses, 101, 111 B plain.
Licha ya janga ya korona kuvuruga kalenda ya elimu, wanafunzi walisajili matokeo mazuri na Waziri George Magoha amesema hakuna mwanafunzi atakayeachwa nyuma. Njoki Wanjiku, Runinga ya Kenya.